Acha uendelee kayafanyie kazi. Sawa. Asubuhi yake kanipigia simu. Sawa. Asubuhi inayofuatia kanipigia simu asubuhi asubuhi. Nilikuwa naendesha gari, sawa, nikamwambia narudi baada ya dakika 15 nipigie simu. Kanipigia simu kweli, nimefika ofisini kanipigia simu. Anambia dokta, kweli nimemwambia kwamba nitalipia mimi guest, amefurahi kweli. Message zimekuwa nyingi sijui nini na nini na nini. Nikamwambia ongezea lingine, sawa. Tafuta boda boda, nunua kilo 3 za mchele, nunua matunda, nunua na vitu vingine makorokoro, mtume boda boda apeleke nyumbani kwake. Sawa. Mtume boda boda akasema nitakuwa nimejishusha sana. Oh, huyu ni milionea, sawa, ni mwanamke milionea, lakini kutumia shilingi 30 ili kutunza penzi anaona shida. Anaona kama namuonelea. Sawa, unaweza kuona anamuonelea. Sasa utafika wapi kwenye mapenzi kama una ubinafsi? Lazima kuna mahali lazima wewe uingie gharama kwa ajili ya mtu mwingine ili penzi liendelee kuwa na tamu. Sawa, kwenye chai kama sukari haijakolea si unaongezea sukari, si ndio? Kama sukari haijakolea unaongezea sukari. Sasa kwa nini unashindwa kuongezea mapenzi kwenye nani? Kwenye unapoona mambo hayajakaa sawa, ongezea utamu. Fanya vitu vizuri, haijalishi unaingia gharama kiasi gani, unampenda huyu mtu, muonyeshe. Sasa huyu ni mwanamke ambaye anasema naamka saa 8 za usiku nalia kwa ajili ya huyu mpenzi wangu. Analia. Kwa nini amebadilika? Unaona? Anaamka saa 8 za usiku na mamilioni yake yote ameshindwa kumzuia asilie. Na mamilioni yake yote aliyonayo ameshindwa kumsaidia awe na amani. Unaweza kuamini dada mzuri kweli, ukimwona anakutamanika, mweupe, ana sura nzuri, imekaa yani kiutamu utamu tu. Sawa, ana hips za kutosha, ana gari zuri, sawa, lakini bado hana amani ndani ya nafsi yake. Napenda niwaambie ndugu wasikilizaji, mapenzi yanahitaji kujituma. Ukiona mpenzi wako hajitumi hakupendi. Mapenzi yanahitaji kujitoa. Ukiona mpenzi wako hajitoi, hajipendi. Dada mmoja, jamani, mada inaenda mbali kwa sababu naona ile mifano mingi inakuja ambayo ni ya kweli kabisa. Dada mmoja akagundua mume wake anamsaliti, sawa? Akagundua mume wake anamsaliti. Mume wake akamwambia nini? Kwani mume akamwambia, mume wangu unanisaliti na kasoro gani? Akaambia wewe mnene. Mwanamke maskini akaanza kupunguza kula. Kweli akawa slim fit. Mwanamume anamwaje? Anamwambiaje umekuwa kama mwanafunzi. Unaweza kama sasa umekuwa kama mwanafunzi sasa umekuwa, unaweza kuona ameshindwa kuridhika, amezoea michepuko, sijui amezoea michepuko, hawezi hata kaona bidii ya mke wake. Hawezi. Unaona jinsi gani imekuwa ni sanamu la mapenzi. Yaani hawezi akaona bidii anayoifanya. Mke wake ana kazi nzuri, ana kazi nzuri, lakini hawezi akaona bidii anayoifanya mke wake kumuonyesha jinsi gani anamthamini yeye. Mama wa watu mlokole, aende wapi kuchepuka wala hajui. Aende wapi? Ndugu msikilizaji.